Man minkum alyawma asbaha saiman, nani katika nyinyi aliyepambaukiwa leo kafunga? Katika salatul fajr Mtume anawauliza masahaba zake. Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa Mtume. Mtume akauliza tena, man atba'a minkum alyawma janazatan, nani amefuata jeneza leo? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Akauliza tena Mtume, man at'ama alyawma miskinan, nani leo kalisha maskini? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, ni mimi hapa ewe Mtume wa Allah. Mtume akauliza tena, man daa minkum alyawma maridan, nani leo kaenda kumtembelea mgonjwa? Mtume Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Sikiliza jawabu la Mtume, akasema lajtama'ani haulai fi mri'in illa dakhala aljanna, hayo mambo niliyoyataja hayakusanyiki katika kifua cha mtu isipokuwa mtu huyu atakwenda zake peponi. Sallu ala alhabibi almustafa. Unamtembelea ndugu yako anapoumwa, unazuru kaburi lake wakati amekufa, unamlisha ndugu yako wakati kafa, na unapenda kusimamisha milango ya siyam, wewe unafunga. Basi hivi vitu hivi wallahi la adhimu vitakuchukua wewe na kukupeleka peponi. Umar ibn al-Khattab akasema fi nafsi saa, Abu Bakr, ina maana umefanya yote kwa wakati mmoja tu. Umemtembelea mgonjwa wewe leo, umeenda katika makaburi wewe leo, umemlisha maskini wewe leo, umefunga moja tu hiyo, na umewahi sala alfajiri hapa kwa jamaa. Akamwambia naam. Umefanya vipi? Anasema nilipoamka nilimkuta mama maskini mgonjwa akiwa yupo anahangaika njaa na mtoto wake. Nikarudi ndani nikakuta kipande cha mkate nikampa. At'amtu almiskin, nimewalisha maskini. Nikakumbuka ya kwamba jirani yangu ni mgonjwa, kwa hiyo nimekwenda kumzuru. Zurtu maridha, nimemtembelea mgonjwa mwenye kuumwa. Nikaliona jeneza linapelekwa zake makaburini. Fatba'tuhu, nikalifuata, fatba'tuha, nikalifuata lile jeneza. Yote hayo nimeyafuata, nimeyafanya, alafu nikaja zangu msikitini hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa nini nisipate kile Mtume alichosema, majtamaani, hayakusanyiki haya fi mri'in, kwa mtu, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo atakwenda zake peponi. Hakuna haja ya kuzuiwa wewe. Wewe pepo ni ya kwako tu kwa staili kama hii. Leo ndugu yako anaumwa, una simu basi hata kumpigia. Jirani yako pale, jirani anaumwa, hukupatapo kwenda kumwangalia hata siku moja. Ndio ujirani gani tunaoishi nao huu? Ujirani gani wa namna kama hii? Kweli sisi ndo tuna haki ya kuitwa Waislamu kwa mitindo kama hii? Tukajipiga vifua tukasema mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Hapana, tekeleza kwanza haki zako za Uislamu, hapo ndo ukae ujiseme kwamba mimi ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa maradhi, Abu Bakar akaenda kumtembelea. Abu Bakar baada ya kumuona tu Mtume akaumwa. Abu Bakar akarudi nyumbani kwake na yeye hali taabani. Baada ya Mtume kupoa, Abu Bakar akasikia anaumwa, akaenda kumtembelea Abu Bakar. Abu Bakar akapoa baada ya kumuona tu Mtume. Basi Abu Bakar akasema, maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadari alayhi faata alhabibu yadhurtuni fashufitu min nadhari ilayhi. Sallu ala alhabib. Anasema ameumwa kipenzi wangu, nimeenda kumtembelea, nikaumwa mimi baada ya kumuona yeye, akanijia mimi kipenzi wangu baada ya kujua ninaumwa, nikapoa baada ya kumuona. Ujirani mzuri na ile husnu taamul, namna wanavyoamiliana kwa wema. Lakini sisi tumekosa kufanya kitendo kama hicho. Kuna wakati mwingine wale jirani zako, ndugu zako hawezi kupoa mpaka wewe uende. Kuna afadhali pale anaipata, lakini pengine labda hilo ulijui. Basi tekeleza haki za Uislamu wako na ujirani wako, sio tu msubiri pale ana fedha, ana kitu. Yule kijana mmoja alikuwa anasema, hawa jirani zangu mimi nilipofukarika tu na nilipokuwa mimi si mtu tena, nimekuwa hohehahe, hawanihitaji tena sasa.
Akatoa shairi yake akasema, taghayyarat almawaddati wal-ikha'u wa qalla as-sidqu wanqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamanu ila sadiqin kathiri al-ghadri laysa lahu ri'a'u farubba akhin wafaytu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafa'u أخلاء إذا استوفيت عنه وأعداء إذا نزل البلاء يديمون المحبة ما رأوني ويبقى الود ما بقي اللقاء. Anasema taghayyarat almawadda, yamebadilika mapenzi yao, yamebadilika kabisa. Hana tena mapenzi na mimi tokea nilipohamia, akinikaribisha vizuri, akiwa ni mwema kwangu. Anapopatwa tatizo, tatizo lile linakuwa letu sote, lakini nikipatwa mimi na matatizo, yeye lile tatizo wala hana haja nalo. Anadumisha mapenzi pale anaponiona tu, lakini akisha kukaa mbali na mimi ana uadui sijapata kuona. Ananisema, akanitukana, akanikejeli, jirani yangu huyu ananifanyia hivi. Sasa waliokuwa maadui zangu mimi watanifanyia nini? Ikiwa jirani ana hali hii na mimi, adui yangu mimi atanifanyia nini? Uislamu hautufunzi hivi. Kuna kijana mmoja katika Amania, anatoka zake Yemen, ameenda zake katika ardhi ya Uingereza. Kufika kule Uingereza, yule kijana akawa anakaa katika nyumba jirani na mzungu mmoja pembeni. Sasa unajua kule kwa Uingereza wenzetu magazeti wanatupiana, wanarushiana. Inaonekana wanachaji wenyewe huko, pengine katika bank account ya mtu au mtu anatozwa, anatolewa. Kwa hiyo ikifika asubuhi mtu anapita anarusha magazeti tu kule ndani ya nyumba za watu, tofauti na kwetu unaenda kununua. Kwa sasa ilikuwa ni kawaida kwamba jirani yake anarushiwa magazeti, kwa hiyo akitoka yule mwenyewe anachukua ile magazeti anakwenda kusoma ndani. Sasa jirani huyu akaja akaondoka, jirani mzungu akaja akaondoka katika ile nyumba. Kwa hiyo kaondoka muda mwingi, magazeti yamekusanyika mengi kweli kweli pale mlangoni. Sasa kijana akaenda katika shughuli zake, akirudi magazeti yale anayoona, akayakusanya yale magazeti kwa tarehe, halafu akaenda akayapanga katika shelfu yake ndani ya nyumba yake. Kila siku yakitupwa pale magazeti anachukua ndio kuyapanga. Aliporudi ule mzungu akayachukua yale magazeti yake yote, alafu akampelekea, haya magazeti yako yote yale ambayo ulikuwa ukiendelea kuyafuatilia. Mimi nimejua kuna habari fulani humu ndani ya magazeti unaifuatilia, kwa hiyo nimehisi kuyakusanya haya magazeti na kukuwekea ili ukija mwenyewe uyakute. Yule mzungu akamtolea fedha mfukoni, akamwambia ahsante, chukua hii pesa. Akamwambia la, haki ya Uislamu wetu haituruhusu hivyo. Uislamu wetu sisi unatuhimiza kufanya ihsani kwa majirani wetu, majirani wenzetu. Kwa sihitaji chochote katika fedha yako wala mali yako. Akamwambia unatoka katika dini gani? Amwambia mimi ni Muislamu. Yule bwana mzungu pale pale akasema sasa nimemwamini huyo mtume wenu na ninaamini kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sallu ala alhabibi almustafa. Ile ihsani ya watu, ujirani uliokuwa mzuri, sio ujirani wa fedha tu, ujirani wa mali tu, ujirani katika kila kitu, mpaka moyo unatakiwa uwe na ujirani. Ndio yule mmoja Nafi' ibn Umar alikuwa anasema maneno yake, laqad ata alaina zamanan, zimepita kwetu nyakati huko, ma ahadun ahaqqu bidinarihi wala bidirhamihi min akhihi almuslim, mtu hana haki yoyote ya pesa yake, hana haki yoyote na pesa yake. Wa asbahu alana, lakini imepambaukiwa sasa hivi, ad-dananiru wad-darahim ahabba ila ahadin minna min akhihi almuslim, pesa yake mtu inapendeza kweli kweli kuliko ndugu yake Muislamu. Mtu fedha yake inapendeza zaidi kuliko ndugu yake Muislamu. Ana hiari mwenzake amuone anauliwa, lakini hana haja naye chochote, anajihamia yeye peke yake. Imamu anapigwa, siku alionekana imamu anapigwa, kapigwa sana imamu, kapigwa sana. Wakapita waumini wa msikiti, waumini wa msikiti wanapita wanamuona imamu anapigwa. Kwa hali ya kawaida waumini wa msikiti watamfanya nini imamu? Sio watamwokoa. Wale waumini wa msikiti kila mtu alichukua njia yake akakimbia. Huyu alikimbia kushoto, alikimbia kulia, alikimbia.
Wakaja kaleta tu taarifa msikitini hapa, tumemwona imamu anapigwa. Sio kwamba tuenze tu jamani imamu anapigwa tukamuokoe. Tumemuona imamu anapigwa. Sasa maana yake nini? Wanamsubiri imamu aje paka vimba uso akafanya nini, afu imamu aje kae sikitike, nimepigwa njiani hivi, na sisi tumekaa pole sana. Uislamu unahitaji sisi uende pale ukatoe nusra. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru nduguyo akiwa na dhulumu au anadhulumiwa, mnusuru, usimwache. Lakini sisi tunatizamana tu. Huu sio ujirani ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza kwao. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ujirani uliokuwa mzuri, atujalie mapenzi baina yetu sisi, na kwa kupendana huko tukaingie zetu kesho peponi kwa wingi. Tusiache kuonana tukatoleana salamu, hata kama nduguyo unamchukia, ukimwona mpe salamu. Naam. Darsa zetu zitarudi tena katika ile ile maudhui yetu ya Qisasul Quran. Hii dharura tu ndogo iliyojitokeza katika kuzungumzia hili suala la ujirani uliokuwa mzuri, na nadhani tumeona namna gani ujirani mzuri unatakiwa na ujirani mbaya uko katika hali gani. Hiyo yote itatujenga sisi leo na kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni watu wazuri, kwa sababu Mtume anasema khairu ashabi inda Allah khairuhum li ashabihi wa khairu jirani inda Allah khairuhum li jiranihi. Rafiki bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule rafiki bora mbele ya rafiki yake, na jirani bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule jirani bora mbele ya jirani mwenzake. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aqimis salah.